Karibu sana kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kupika keki ya mdoli. Ni keki rahisi sana kupika, kila mmoja ataweza kupika keki hii nyumbani na pia kuipamba, sababu ni keki rahisi sana, haina mambo mengi wala huhitaji kifaa chochote. Basi bila kupoteza wakati, tuende moja kwa moja kwenye video yetu na tuone ni jinsi gani tutakamilisha zoezi hili rahisi sana. Na hapa basi unahitaji kuwa na sufuria. Kwanza kabisa sufuria ndogo ndogo, hakikisha unatumia sufuria ndogo sababu keki ya mdoli inaenda kukatwa, kwa hiyo hakikisha unatumia sufuria ndogo ili usipoteze keki yako. Na pia mpaka sasa kama hujui kupika keki, tafadhali tembelea recipe zangu na upate recipe moja ambayo utaitumia kupika. Nimeogopa kutumia recipe hapa sababu video itakuwa ndefu sana. Basi tuanze kwa kuandaa bata yetu ama frosting yetu ama buttercream yetu. Hapa nina nusu kikombe cha margarine au bata ama siagi. Hakikisha unaichanganya kiasi kidogo hivi ili kuweza kuilainisha, na baada ya hapo utaongeza vikombe viwili vya icing sugar. Utachekecha icing sugar yako na utaenda kuchanganya mchanganyiko wako kama hivyo unavyoona, huku ukiongeza maziwa. Unaweza ukatumia kijiko kimoja cha maziwa mpaka kijiko kimoja na nusu cha maziwa kulingana na ulaini unaoutaka wewe. Kwa hiyo utaongeza kama hivyo na utaendelea kuchanganya mchanganyiko wako. Cha muhimu cha kukumbuka, keki ni ya kwako, upambaji ni wako. Utaweka maziwa ama utaandaa ulaini unaotaka wewe, na hivyo basi unavyoona ulaini wetu unatosha kabisa kulingana na mimi ninavyohitaji. Baadaye nitaenda kuongeza icing sugar, lakini kwa sasa huo unatosha. Na hizo ndo keki zetu. Utazichukua keki zako kama hivyo unavyoona, moja ni ndogo, nyingine ni kubwa, sababu muundo wa gauni unakuwa hivyo, yani gauni linakuwa dogo juu na chini linakuwa kubwa kwa wadoli wengi. Kwa hiyo kama hivyo unavyoona, utaenda kuzislice keki zako, yani katikati, ile kuzikata katikati ili uweze kuweka icing, lakini sio lazima. Kama hutopenda, maana ni kazi nyingi sana, basi usifanye hivyo. Unaweza tu ukazipanga keki zako kama hivyo, ukaweka icing kwenye keki ile moja ya chini, ukaongeza icing nyingine kwenye keki ile ya juu, ukawa umemaliza. Kwa hiyo utaanza na keki kubwa ukifuata na keki ndogo. Lakini kama hivyo unavyoona, ukiamua kuzikata basi utazikata kama hivyo na utaweka ni maji ya sukari, yaani ni maji na sukari. Hii inasaidia keki yako isikauke. Kwa hiyo utanyunyiza kama hivyo. Kama una brush utatumia brush kupaka paka maji kiasi, lakini sio lazima pia. Kama ukiona ni kazi kubwa usifanye. Baada ya hapo utaenda kuweka buttercream yako kama hivyo na utaisawazisha kwenye keki yako vizuri. Kisha utachukua keki zingine zote zilizobaki pia utazifanya kama hivyo, unaweka moja juu, unapaka buttercream kama hivyo, na keki zako zikiwa tayari kama hivyo utaenda kuzitrim sasa ama kuzikata. Hapa mimi nafanya mambo yani kirahisi tu ili kila mtu aweze kufanya, sababu najua watu wengi bado kutengeneza keki, yani kupamba keki ni mtihani. Kwa hiyo tumia njia rahisi zaidi unayoweza wewe kama hivyo. Itrim keki yako ama ikate keki yako kiasi kidogo tu ili iweze kuonekana juu ni nyembamba na chini ni nene kiasi kama hivyo unavyoona. Ila ukishindwa unaweza pia kuacha, sio lazima kabisa. Na kama hivyo unavyoona basi utazikata keki zako kama hivyo, kisha utaenda kuweka buttercream yako ile uliyoitengeneza awali kama hivyo. Hii tutaita ni koti ya kwanza, yani utapaka hii kwanza ili keki yako unaifunika tu kiasi, alafu baada ya hapo utakuja kuweka koti nyingine. Na kama hivyo unavyoona basi utaenda uisawazishe icing yako. Kama hujui jinsi ya kutengeneza hiyo mifuko kwa ajili ya kupambia keki, tafadhali video ipo hapa kwenye channel yangu, nenda uitafute, lakini pia nitaiacha kwenye description box uende uangalie jinsi ya kutengeneza mifuko hiyo ili uweze kupamba keki yako vizuri. Lakini pia kama hujui jinsi ya kutengeneza sukari ya kupambia, yani sukari ya unga, tafadhali video ipo hapa hapa, pia nitaweka kwenye description box ili uende ukaangalie jinsi gani unatengeneza sukari yako ya unga nyumbani. Na kama hivyo unavyoona basi keki yako ushaipaka koti yako ya kwanza, na baada ya hapo utaongeza nusu kikombe cha icing sugar kwenye ile cream yako ya mwanzo uliyoitengeneza ili upate uzito kama huo unaoona hapo. Na baada ya hapo utaenda kufunika keki yako kwa mara ya pili, lakini sio lazima. Kama hutopenda basi utaishia hapo hapo na uhitaji kufunika keki kwa mara ya pili, na utajua kwa nini nasema hivyo mbeleni, sababu bado zoezi la kupamba linaendelea. Ukiona kama utashindwa basi tafadhali unaweza kuishia hapo na ukaendelea na keki yako itakaa sawa tu, sababu bado tutaenda kuweka kitu kingine kwa juu, kwa hiyo keki yako itakuwa imefunikwa. Ila kwa wale watakaopenda basi utaweka kama hivyo na utasawazisha kama kawaida. Pia ukishindwa kusawazisha keki yako, yani ukaona kama umeshindwa, unaweza kuiacha Ukasawazisha tu kiasi kama hivyo unavyoona, na baada ya hapo basi ukaweka mistari stari kama hiyo utakayokuja kuiona hapo, inategemea. Ila ukiweza kusawazisha basi sawazisha, ila ukishindwa unaweza ukafanya keki yako mistari kama hiyo inayoonekana hapo. Pia ni kama design urembo tu, haina shida. Kama nilivyosema, hii keki haina mambo mengi kabisa. Baada ya hapo utaweka mdoli huu hapo. Midoli hiyo inapatikana kwenye maduka ya vifaa vya keki, lakini pia kwenye stationery zinapatikana. Kwa hiyo utafuta mdoli wote unaotaka wewe, hasa hawa princess. Lakini kama huna, unaweza pia ukatumia mdoli wa kawaida kabisa, na utaweka kama hivyo kwenye keki yako katikati, na utaendelea na hatua nyingine, na huo ndo muonekano keki yako itakuwa nao. Unaweza pia ukaishia hapa na keki yako ikawa ipo tayari kabisa, lakini kama unataka kuendelea basi tuendelee na video ili uone ni kitu gani kingine unaweza ukafanya. Hapa basi utahitaji karatasi. Karatasi hii ni ile karatasi ambayo inatumika kufanyia lamination. Cheti chako cha kuzaliwa kina hii karatasi, kitambulisho chako cha kupigia kura, kitambulisho chako cha taifa pia kina hii karatasi. Zinapatikana stationery, ni karatasi za lamination. Mara nyingi zinatumika kuhifadhia vyeti ili visiharibike ama visiloane. Kanunue stationery, na baada ya hapo utaikunja kama hivyo, huku ukipima keki yako kujua keki yako ina upana wa kiasi gani. Karatasi yako inatakiwa ilingane na ama izidiane kidogo na keki yako ili iweze kukaa sawa kabisa pale tunapoendelea na hatua nyingine ambayo utaona mbele. Na baada ya hapo utaiwekea gundi kama hivyo ili iweze kuungana, na kisha utaweka kwenye keki yako. Lakini pia unaweza ukaikata nusu kama hivyo unavyoona, kisha utaiweka kwenye keki yako na uhakikishe inakaa sawa. Basi ukiona inakaa sawa, utaweka mdoli wako, utarudisha mdoli wako kwenye keki yako kama hivyo. Na kama hivyo unavyoona, basi mdoli wetu sisi amezidi kiasi kidogo mkono. Mimi nitamkunja na nitaendelea na zoezi kama kawaida. Hakikisha karatasi yako umeiweka imeingia ndani kabisa kwenye keki yako, yani imebonyea ndani, ili hatua inayofuata utaona hatuhitaji kuchuruzika ama kumwagika kwa icing yetu. Kwa hakikisha keki yako imenasa vizuri kwenye karatasi yako hiyo. Na baada ya hapo basi tutaenda kuandaa mchanganyiko wetu ambao tutautumia kumwaga kwenye keki yetu. Hapa tutahitaji kikombe kimoja cha icing sugar, vijiko vitatu vya maziwa, vijiko vya chakula, pamoja na siagi kijiko kimoja. Lakini pia unaweza ukatumia chocolate ile ya kupikia kama uko nayo nyumbani, hiyo ndo chocolate inayofaa kabisa kwa ajili ya kutengeneza keki hii. Mimi nimeona watu wengi watakosa chocolate, kwa hiyo nikaamua kutafuta njia mbadala ambayo ni hiyo hapo. Utaenda upike sukari yako kama hivyo, kisha utaongeza rangi yoyote unayotaka kulingana ama kutegemea na gauni la mdoli wako. Lakini kama utatumia mdoli wa kawaida, basi itategemea na rangi unayoitaka wewe kumwekea mdoli wako. Mdoli wetu ule umemuona amevaa gauni ya njano, hivyo basi tutaenda kuweka rangi ya njano kama hivyo unavyoona. Na hautakiwi kuchemsha sukari yako sana, ichemshe kawaida tu, na baada ya hapo basi itakuwa tayari kabisa. Utaenda kumwaga kwenye ile keki yako kama hivyo ambayo ina ile karatasi ya lamination. Nakumbusha karatasi ya lamination ni ya muhimu sana. Kwa kama hivyo unavyoona, basi utamwaga hivyo na utaweza kuongeza chochote unachopenda. Kama una hii glitter, kama una hii yani mnazijua hizo glitter, kama uko nazo unaweza kuweka. Kama una urembo wowote wa keki unaweza kuweka ndani yake, kisha utavuta karatasi yako kama hivyo na icing itamwagika kwenye keki yako na kuifunika keki yako, huku na ule urembo wote ukijipanga wenyewe vizuri kabisa kwenye keki yako bila shida yoyote. Na hivyo basi ndo keki yetu inafanana kama hivyo unavyoona. Mchanganyiko wetu umeendelea kumwagika mpaka keki yote nzima imefunikwa kama hivyo unavyoona. Unaweza ukasafisha sasa keki yako ama sehemu ulioweka keki yako, na keki yako ipo tayari kabisa kwa ajili ya kuserve, kwa ajili ya kuliwa, na hivyo ndo keki yetu inafanana. Ni rahisi sana, na kama nilivyosema, kila mtu anaweza kutengeneza keki ya mdoli sasa nyumbani. Kama umependa video hii, naomba usisahau kuilike, lakini pia usisahau kusubscribe, na kama utapika keki kubwa basi tafadhali zidisha vipimo mara mbili kwa kila kitu hapa ili mchanganyiko wako wote uweze kutosha. Asante.